Hatimaye Zuchu ameachia video ya ngoma yake ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, Sukari. Ilitangulia audio imekaa kwa kweli, na sasa hivi ama Jumamosi ya leo ndio ameachia video yake. Kama kawaida, mwongozaji ni yule yule wa WCB, Director Kenny. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tuzungumze, tuichambue, tuone yaliyomo humu, kuna kitu gani humu ndani, au sio?
Yep.
Mko vizuri lakini,
Kama kawaida.
Yeah, sawa.
au sio?
Yeah.
Kwa wale ambao Chris ni mwenyeji wa Mbeya.
Yeah.
Hii Mbeya hii wapi? Hii kuko unaenda Mbeya barabarani unaona misitu hii.
Yeah. Msitu kama huo unakuta mazingira ya sio tu Mbeya, katikati ya Iringa na Njombe.
Okay.
Kuna sehemu inaitwa Ifunda, nadhani watu wanaelewa maeneo hayo.
Au sio?
Yeah, ni katikati hapo, kipande cha tuseme ni kipande cha Mafinga na Makambako.
Aha.
Basi utakutana na huo msitu.
Huu msitu ni wa kupanda huu.
Yeah, hiyo miti mingi ni ya kupandwa, yes.
Sio natural.
Yeah.
Na ukishafika huko salamu zao ni Ndauli Mwagito. Au nimekosea shahe?
Wahehe ndo nasalimia na hivyo of course.
Sasa ndo Ndauli Mwagito.
Yeah, Wahehe. Of course, yani ukienda huo ni msitu mkubwa sana. Ukitoboa Njombe pia utakutana nao huko. Kwa hiyo yeah, Mbeya pia upo sana.
Oh yeah. Huu msitu unavutia sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni safari ilifungwa ya timu nzima kwenda kufanya video huko, au sio? Kazi nzuri sana. Huyu jamaa ni dancer WCB, lakini ndio nani jina lake?
Yule jamaa huyo
Huyu anaitwa nani?
wanamuita nani hivi yule
Nani?
Hebu watatusaidia na SNS.
Yeah.
Lakini ni moja kati ya dancers wa
maarufu sana
Yeah.
maarufu wa WCB. So mazingira ni yale yale, wapo huko kama tulivyosema. Naona hapa kuna kilimo cha mahindi, lakini pia kuna kisamvu hapa, miogo hii, au sio?
Mahindi. Yeah. Maisha fulani ya kijijini.
Najua kina mama akiona mboga kama hivyo, mboga za majani wanapata mzuka sana,
sana.
Maisha fulani ya kijijini.
Zina vibe lake la hatari sana hizo.
au sio? So kacha kacha hapa vimepigwa vitenge ambavyo wamevaa wote. Kuna hiyo scene tunaiona hapa ambayo ni ya huyo jamaa dancer WCB pamoja na Zuchu wakicheza pamoja, lakini pia kuna hawa wanawake ambao wapo kwenye hii nyumba kama ambavyo unaiona hivi siku hizi. Angel Nyigu naye ni nani kwa Zuchu?
Angel Nyigu amekuwa akifanya kazi nyingi sana za WCB. Amekuwa anatumiwa sana, sio tu Zuchu, Diamond pia. Sometimes hata kama achezi anaweza kawa anasaidia wale dancers ambao wanatakiwa kuwa pia kwenye video. Yeye ni kama anawapa hizo style na vitu vingine. So ndio maana unakuta Angel Nyigu karibia kazi nyingi sana za WCB ambazo zitahitaji dancers tena wa kike, basi yeye ni mtu ambaye anatazamwa sana.
Okay.
Na ni miongoni mwa ni tuseme ni wa muda mrefu sana pale. Yeah, na muda mrefu tangu wapo kule Sinza. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari hata wakija wageni yeye ndo kama dada hivi anakuwa anawapokea.
Of course sio kwamba kwa nicho kimsingi anasema sio kwamba anafanya kazi chini ya WCB, anajitegemea na mambo yake, lakini
Yeah. Yeah.
Okay.
yeye ndo mtu ambaye pengine wakihitaji awe wanamwangalia sana.
Yeah.
Tofauti na ilivyo kwa Moze ambaye tunafahamu yupo kwa Diamond kabisa.
Yeah.
Mimi vijana ndio mnabidi mueleze hivi visu mnavionaje hivi vitatu?
Yeah, sio mchezo. Sio mchezo.
Yeah.
Sio mchezo. Cha kwanza kinaweza nakifahamu. Mwanzoni kabisa.
Cha kwanza kinafahamika eh?
Huyu wewe mjui, hebu muangalie vizuri.
Ngojea.
Vaa miwani kama unayo.
Cha kwanza kinafahamika vizuri.
Cha kwanza kinafahamika of course.
Yeah.
Kinafahamikaje?
Kiko familia na sisi. Perpendicular.
Cha kwanza kinafahamika, cha kwanza kulia tunasema. Katika wale walibeba vitu vitatu hivyo sijui ni vikapu vinini.
Yeah.
Huyo wa kwanza kabisa yani mwanzoni, au tuseme ni wa mwisho kulia wa kwanza, au sio?
Okay.
Anafahamika.
Ah.
Hata huyo yule wa kwanza kule kushoto sio mgeni pia kwangu.
Of course ni warembo, yani ni warembo sana.
Yeah.
Alafu wamevaa mavazi fulani hivi. Na hapo kuna Uafrika kidogo, lakini kuna masuala ya ugaibuni kidogo kwa sababu ya magauni na nini, sio tamaduni zetu.
Hizi za kuwakawaka na hizo wanaitaga tetroni kama sijakosea, lakini mtanirekebisha. Lakini waga wanaziita tetron.
Ah.
Za kuwakawaka hizi. Mimi mamangu fundi.
Ah, yeah.
Kwa hiyo na kumbukumbu kidogo.
Au sio?
Kwa hiyo Angel Nyigu naye anaimba humu, of course, kuendana na kile kinachosikika. Nataka niwaonyeshe kuna dance moja, vikapu vina, hii shot imepigwaje sijui, hii ambayo kama wanashusha vikapu kwa juu.
Hiyo shot kali sana hiyo. Kali sana hiyo.
Kwa kamera imekaa nini?
Imerotate na nadhani.
Okay. Hii hapa, hii style hii naona kama ni ya kukaa kwenye maji afu umevaa suti. Si ndio kama
Yeah.
Kama
Harmonize hii?
Yeah, kabisa.
Harmonize, yes.
Okay.
Hapo hajaweka tu yale maputo nyuma.
Harmonize naye anasema alikuwa inspired na picha ya jamaa mmoja ilikuwa ina trend sana mtandaoni.
Yeah. Okay.
Unajua huyu jamaa mwaka juzi asha kunipa wazo, ilikuwa ni show yetu ya IG Live. Tukaifanyie baharini kama hivi. Yaani tunasimama kwenye maji na nguo, alafu tunafanya kipindi yani.
Of course inawezekana sisi tuliwaza kabla yao wote, au sio?
Yaani ilikuwa ni mwaka juzi.
Yeah, niliwaza tufanye hicho kitu.
Kwamba
Kipindi hicho kwenye Hard Times, eh?
Yeah.
Okay.
yeah. Kwa hiyo masuala ya location yani.
Yeah.
Akaja na wazo kwamba twende baharini, alafu tuingie
Amgeua sana hiyo.
Kwa nataka tupige show kwenye maji.
tufanye akasema jamaa anafikiria vitu gani huyu?
Amgeua sana hiyo. Okay. Nataka nionyeshe hapa dance hii hapa, hiyo wanaocheza kama wanalamba sukari hivi.
Yeah.
Alafu kuna nadhani inayofuata hii hapa. Mnaifahamu mje hiyo style? Eh? Kuna videos na trend sana mtandaoni sasa hivi, watu wanakuwa kama wanatembea hivi afu wanafanya slow motion.
Aha, okay, yeah.
Umekutana nazo hizo?
Yeah, nishaona sana. Yeah, nishaona sana.
So muone hapa anachokifanya pia. Kwa hiyo anacheza cheza hivi afu baadaye kama anafanya slow mo hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini unakuwa pale pale, yani haumove, lakini ukimuona unakuwa kama vile anatembea.
Yeah. Yeah.
Viungo vyake anavipeleka ki slow
Yeah.
Yeah.
motion.
Okay.
Vitenge vimetawala humu.
Imetawala na hata kwenye hii scene hata background pia ni ile ile, si ndio?
Yeah.
Hapa ndio tumeletwa ukisasa na hizi sukari. Hapa kapendeza hivi vidude vilivyojipaka mdomoni afu vile visu vimekuja kung'arishwa zaidi hapa. Vione hivyo visu.
Waka waka kweli, sukari sukari.
Yeah.
Vitu vitamu vitamu tunaviona hapo. Hizo rangi rangi hizo.
Miswaki hiyo na dawa, naona creativity sana, nimependa.
Mswaki na dawa, yeah.
Unajua kitu ambacho Kenny anafanikiwa sana ni kutuwekea vitu vingi sana kwenye video. Kwa hiyo unajikuta unaangalia hiki, yani unaweza ukatazama mwanzo mpaka mwisho video, kuna baadhi ya vitu hujaviona ama hujavielewa vizuri.
Okay.
So inabidi urudie tena. Na ndo naweza kusema ni mafanikio makubwa sana ya Kenny. Yaani video yake, unajua kuna zile video unaangalia mwanzo mpaka mwisho unaweza kukumbuka matukio yake yote, ukaeleza ilianza hivi kaisha hivi.
Yeah.
Sasa hii labda tu unaweza kusema in general, ila kuna baadhi ya vitu vingine vingi sana vipo humo ndani huwezi kuvikumbuka. So Kenny ni amekuwa anajitahidi sana kwenye upande huo pia.
Na katika hii scene pia ile style ya kutembea na kufanya slow mo pia wameitumia
Mwamba kajiminya kweli huyu jamaa.
sana sana.
Yeah, na unajua pia lazima afanye vizuri kwa sababu ukiangalia video hii dancer yeye mwenyewe ndio, hakuna dancer wa kiume.
Yeah.
Ni yeye peke yake, kwa lazima auwe. Umeona, ukipewa nafasi na warembo kama hao lazima utuwakilishe vizuri. Kama angezingua angekuwa ametuaibisha. Kwa hiyo lazima atuwakilishe.
Kitu ambacho napenda kwenye video za sasa hivi, unajua wanajaribu kwenda sawa na BASATA, kwa maana ya kwamba wanavaa sio vibaya. Unajua kuna ile kuvaa tukatuonesha vitu vingine sio, lakini wana maintain ile muonekano kwa sex na vitu vingine. So angalia hata wadada ambao wamevaa hivyo vitenge, wamejifunga humo nguo na nini, uwezo ukasema ni mbaya, hapana, lakini unaona the way ambavyo bado ule urembo wao unaonekana vizuri kabisa.
Alafu hivi Mbeya wanafanya sana kilimo cha miogo.
Mikoa kusini kote wanalima miogo, nyanda za juu, Iringa, Njombe, Mbeya.
Okay.
Ile Iringa nadhani ndo sana sana.
Shamba sijui wapi ile shamba ile.
Huko huko maeneo hayo, lakini nimependa sana Uafrika uliomo kwenye video hii,
Yeah, kabisa.
Yeah.
dance walizozitumia. Ni video ambayo nadhani ugumu ulikuja tu kwenye kusafiri na kwenda katika hiyo location.
Yeah.
Mara nyingi sana location kama hizi zinahitaji, zinakuwa ngumu mno, kwa sababu sometimes inabidi uende na generator, kwa sababu labda zile kamera zinahitaji zinachajiwa wakati huo huo, au battery na nini, unaona?
Yeah.
Labda kama hawakutumia muda mrefu sana au wana mabatteries, wana backup batteries. Lakini nakumbuka Kenny uliwahi kumfanyia interview moja, alikuwa anakueleza hizi nini video ambazo zinafanyika locations za mbali zilivyo na complication.
Yeah. Sana.
Yeah.
Yeah. So rahisi.
Sio rahisi. So wamechanganya culture alafu wakaweka uzungu na usukari huu ambao tunauona kwenye hii ni kama verse ya pili ya ngoma hii. Na Zuchu kapendeza sana hapa akichagizwa pia na hao warembo wengine.
Yeah.
Yeah, unajua ya hii sehemu ya pili vitu vingi ni vya utamu utamu. Nimeona mpaka kuna asali.
Yeah.
Dada na kama analamba asali afu inamiminika hivi.
Bidada kama yeah.
Asali zimemwagika humu ndani hizo.
Moja kati ya scenes za kali sana zinazohamasisha.
Ndugu yangu sini zake hizo.
Ala.
So basically umeonaje video overall?
Video ni kali na naweza kusema imekuja kuendeleza kile ambacho audio ilikianzisha. Unajua ile siku nachambua audio tulisema kwamba hii ni ngoma ambayo leo au kesho inaweza kawa ikaonekana kama imeanza taratibu. Ila Sukari inalia sasa. Sasa hivi kila unakopita, kila kona unakutana na Sukari. Kwa hivyo video ni kali sana na naweza kusema sasa hivi itakuja kuamsha tena nguvu ya audio ambayo ilikuwa imeanza nayo na kuendeleza kuifanya iendelee kusikika zaidi. Na nategemea kumuona akipanda kwenye namba 1 pale, ingawa kuna wazee wa shusha wako nambari 1 pale. So maybe anaweza akasogea akafika huko. Ni video fulani hivi kali ambayo imeendana na audio yenyewe kama audio ilivyo Sukari. Na kweli hatujaonesha vitu vibaya humu. Unajua kuna mwingine labda angetegemea Zuchu tuone na mpenzi wake makisi kama yote, Sukari si ndo Sukari bwana. Lakini imeonekana kwamba wanacheza tu,
Very decent.
alafu mwisho wa siku kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vimevaa kutuelewesha Sukari inakuwaje, sukari inalambwaje, ama sukari nini ambacho yani sukari imehusikaje humo kwenye ngoma hii. Kwa hivyo ni video fulani hivi kali kali sana. Big shout out kwa aliyesaidia kuchagua pisi kali ambazo zimeonekana humo ndani, visu.
Unaona kwa mali kwenye visu tu.
Yes, ndio wamependezesha video bwana. Asilimia kubwa ni wao bwana.
Sawa. Unajua
Hao wana nini? Wao wana majani yale, wataka kuwasifia majani.
mimi nimeviona
Tuseme basi majani ya mogo nayo yale mazuri sana ama nini?
kijani kibichi kimeenea vizuri. Wewe kwa maana visu tu, lakini kuhusu video unajua watu wengi walikuwa na hamu ya kuiona Sukari video yake kwa sababu audio mtaani, mtandaoni imekuwa na inapendwa sana. Kwa hiyo najua ni kwa jinsi gani mashabiki walikuwa wanaisubiria kwa hamu video hii imetoka, na tunaelewa mwanzo wa Zuchu ulivyoanza ni mtu ambaye amekuwa sio wa kuharibu, anatoa video kali kila siku. Kwa hiyo naona kabisa hata uongozi wake yeye mwenyewe pia Zuchu hata yani asingependa kuharibu, kwa sababu kama mwanzo ulikuja vizuri, lazima unapokuja sasa hivi uje na kitu kizuri. Ndio maana utakuta nguvu nyingi zinawekezwa hapa, ubunifu na unakuwepo ili kuweka kitu kizuri, kwa sababu amekuwa na mfululizo wa kutoa vitu bora. Kwa hiyo kiukweli niwapongeze sana, nimpongeze Kenny na timu nzima ambao wameweza kufanikisha video hii kutoka, na kiukweli ni video kali, ni video tamu kama yenyewe inavyoitwa Sukari. Yeah.
Na kitu kingine ambacho niwapongeze WCB kiujumla, Mbosso waga anapenda kuweka hizo behind the scene, the way ambavyo ilikuwa maandalizi ya video, na ni miongoni mwa wasanii wa WCB ambao wanasafiri sana kutafuta locations. Kishaenda sijui Morocco, kaenda sijui wapi, akakutana na mabalaa kama yote. Tanzania akaenda Njombe kule mbuga ya Kitulo sijui nadhani kwenye yale maua kipindi kile. So hicho kimeendelea kuonekana kwa Zuchu. Imagine hiyo location ongeza hata kutafuta namna yoyote tu ikafanyika, kwa sababu sio location ambayo ina maajabu sana. Location tu ya kawaida ambayo unaweza kaenda sehemu yote ukajaribu kutafuta mazingira kama hayo. Lakini wametaka kupata kitu chenyewe, unaona wamesafiri, sio Dar es Salaam, ni mkoa mwingine kabisa. Kwa hiyo unaona kuna ule uthubutu ama professional ambayo inakuwa watu wana apply hapo. Kwa hivyo big shout out kwa Kenny pia kama director wa video na msanii mwenyewe of course kukubali kwenda machakani kabisa huko kushoot video na vitu vingine kama hivyo.
Na mimi video inakimbia sana kwa upande wa views kwa sababu ndani ya masaa mawili ilikuwa ina tayari na views zaidi ya 180,000. So ndani ya masaa 24 naamini itapata views nyingi sana. Unaweza ukashangaa ikapiga 1M kwa kasi hii, kwa sababu masaa 24
Yeah, kwa speed, yeah.
Yeah.
ni mengi sana. Lakini pia audio yake sasa hivi na 2.5, nadhani ni less than a week, sio?
Yeah.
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 Kwa hiyo hiyo inaashiria kama audio yenyewe imekimbia hivyo, vipi kuhusiana na video? Na video yenyewe ndio naiona kama hivyo, ni video yenye rangi very colorful ya kujiachia, ni wanasema ni ya furaha zaidi, hakuna uchafu unaweza kuona kama ukaona aibu au nini. Video iko clean sana na kache kama yote, warembo wamependeza, yeye mwenyewe, na dances zinavutia zaidi, na hasa kwa sababu hiyo dance ambayo nimesema ambayo inakuwa kama ina slow mo hivi, ambayo ndio kitu kinacho trend sana sasa hivi TikTok pamoja na mitandao mingine, au sio?
Yeah.
So tukuachie wewe na Kumbusha pia kwamba kama unataka kusupport kile ninachokifanya hapa SNS, kuna link ya GoFundMe kwenye description ya video hii. Fanya hivyo kama unataka kusupport kile ambacho tunakifanya hapa SNS. And kama tunavyosema, no pleasure, no pressure kwa yeyote ambaye anahisi kuguswa anaweza kufanya hivyo. Frederick Bundala Skywalker nipo na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Asante kwa kutazama, kusikiliza uchambuzi huu. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na video ya Zuchu? Kitu gani kimekuvutia? Tupia comment yako, tungependa kusikia pia kutoka kwako.